Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi farada ala ibadihi hifdha an-nafs wa ja'ala al-amra wadihan min kulli lubs. Alqailu fi muhkami kitabihi al-aziz: wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq. Ahmaduhu bima huwa lahu ahlun min alhamdi wa uthni alayhi, wa astaghfiruhu min jami'i dhunubi wa atubu ilayhi, wa u'minu bihi wa atawakkalu alayhi. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Man yuti' Allaha wa rasulahu faqad rashad, wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ba'athahu Allahu birrisalati aljami'ah wal mu'jizati al-lami'ah wal barahin as-sati'ah. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa innaha jisru najati min al'adhab wassabilu ila naili thawab. Ndugu Waislamu, tambueni ya kuwa Allah amekuneemesheni kwa neema nyingi, hazihisabiki wala hazidhibitiki. Na kwa hakika miongoni mwa neema za Allah katika zama hizi ni vipando na vyombo tofauti vya barabarani ambavyo Allah amerahisisha utumizi wake kwa mwanadamu. Bila shaka haujifichi umuhimu wake katika maisha ya mwanadamu. Ni vyombo vilivyofupisha masafa na kufanya karibu sehemu ya mbali na kutunza wakati na kusaidia katika mambo ya kiibada na kupunguza dhiki na tabu na ugumu wa safari. Basi ni neema kubwa iliyoje hii kwa Allah ndiye aliyejalia njia ni nyepesi zilizotengenezwa vizuri na viumbe, barabara zilizoandaliwa kwa ajili ya kupita watu. Kwa hiyo ni lazima tumshukuru Allah kwa kuzitumia ipasavyo na kusimamia vizuri neema hizi kwa lengo la kuzitunza zisije zikapotea na kwa ajili ya kupata ziada ya neema nyingine. Allah mtukufu amesema, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Na alipotangaza Mola wenu mlezi, mkishukuru nitakuzidishieni na mkikufuru basi adhabu yangu ni kali. Ndugu waumini, ni jambo lisilopingika ya kuwa watu wengi wamekuwa ni wamiliki na watumiaji wa vyombo vya barabarani, lakini tunashuhudia uvunjaji wa adabu na ukiukwaji juu ya taratibu za barabara kwa wengi katika watu, jambo lenye kupelekea kupoteza heshima ya barabara, kuleta maudhi kwa wengine, uadui na uhasama, kuwatia dhiki na mashaka wapitao njiani. Yote haya ni kinyume na misingi ya dini yetu na kwenda kinyume na mafunzo ya Allah.
na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwani inaeleweka ya kuwa jambo la kuwaudhi watu na kuwasumbua, bali wakati mwingine kupelekea madhara kwa nafsi au kwa mali, kwa hakika hili ni jambo zito na ni dhambi nzito kwa Allah mtukufu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minat bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, na wale wanaowaudhi waumini wanaume na wanawake pasi na wao kufanya kosa lolote, bila ya shaka wamebeba dhulma kubwa na dhambi zilizo wazi. Enyi waja wa Allah, kwa hakika kutumia njia kwa upole na ustaarabu na kwa heshima ni katika sifa za waja wa Allah, ni katika sifa za waja wa Allah walioongoka, ambao Allah mwenyewe amewasifu kwa kusema, wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Na waja wa Arrahman mwingi wa rehma ni wale wanaotembea ulimwenguni kwa staha, na wajinga wakiwasemeza hujibu salama. Ni watu wenye unyenyekevu na heshima, hawana majigambo, kibri wala jeuri. Mwendo wao ni dalili tosha ya unyenyekevu wa nyoyo zao, wenye nafsi zilizotulivu zenye kuchunga mipaka ya Allah na kumuiga Bwana wa viumbe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliyekuwa na upole kwa watu, hakuwa akiwazonga watu njiani, aliyejaa heshima na adabu. Alikuwa yeye anapotembea njiani juu ya kipando chake huwanadia watu wake na kunyoosha mkono wake wa kulia na kusema, enyi watu, jilazimisheni na utulivu, jilazimisheni na utulivu. Na wakati mwingine alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizuia papara ya kipando chake kwa kukaza kamba ya mnyama wake, basi mnyama huyo hugeuza kichwa chake mpaka kichwa hukaribia kugusa soji yake. Yote hayo akiyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuchelea kuwasumbua watu na kuwatia dhiki katika njia. Basi wako wapi watu katika mwongozo huu? Wako wapi wanaokiuka taratibu za barabara? Wako wapi wale wanaohatarisha maisha ya wenzi wao kwa kuendekeza pupa na papara za nafsi zao? Kwa hakika upole ni tabia yenye kheri kubwa. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha rafiqun yuhibbu rifq, inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa fil amri kulli, hakika Allah ni mpole, anapenda upole katika mambo yote. Ndugu waumini, kwa hakika dereva wa gari, Vespa au baskeli na vinginevyo katika vyombo vya barabarani ni mwenye kubeba jukumu kubwa juu ya chombo hicho. Anatakiwa akisimamie vizuri na ajitahidi kwa uwezo wake kuepukana na kila ambalo litapelekea maudhi au madhara kwa wengine, na aondoe mawazo yatakayomtoa kifikra wakati yupo katika kuendesha chombo hicho, kwa kuwa yeye atakuwa ni mwenye kuulizwa siku ya Kiyama mbele ya Allah juu ya usalama wa nafsi yake na usalama wa wengine. Ni lazima kuwa makini katika uendeshaji wa chombo na kufuata kanuni za barabara, na ajue ya kuwa nafsi ya mwanadamu ni milki ya Allah peke yake. Ndiyo maana ikawa haramu kuifanyia uadui nafsi, sawa iwe nafsi yake au nafsi za wengine. Amesema Allah mtukufu, wa anfiqu fi sabilillah wala tulqu biaidikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, na wala msijitie kwa mikono yenu katika maangamizo. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika damu zenu na mali zenu na heshima zenu ni haramu juu yenu, enyi waja wa Allah. Kwa hakika ajali za barabarani zimeleta madhara makubwa katika jamii, sawa kwa mtu mmoja mmoja au kwa jamii kiujumla. Ajali ni hasara Na maharibiko kwa jamii. Ajali zimepoteza wengi katika vijana ambao ni tegemeo la jamii. Zimewaacha watoto mayatima kwa kuondokewa na wazazi wao na wanawake wajane waliokosa mwelekeo katika maisha kwa kuondokewa na waume zao. Zimefisidi mali na kuangusha uchumi katika jamii. Na lau tukiangalia kwa makini, basi tutaona sababu kubwa inayopelekea ajali kukithiri katika jamii ni uzembe unaotokana na dereva na kukiuka taratibu za barabara na kukosekana ufanisi katika utendaji. Lakini pia ni kuwa dereva anakosa kudiriki jukumu na dhima anayoibeba mbele ya Allah juu ya nafsi za Waislamu ambao yeye atahatarisha maisha yao na uharibifu mkubwa ambao anautenda katika njia. Ni jambo la kuzingatiwa mno, na inasikitisha kwa Muislamu kukosa hisia ya uzito wa jambo la kuteketeza nafsi za watu, na wakati Qur'ani inasema min ajli dhalika katabna ala bani Israil annahu man qatala nafsan bighairi nafs au fasadin fil ard fakaannama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'a wa laqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinat thumma inna kathiran minhum ba'da dhalika fil ardi lamusrifun. Kwa sababu wa hayo tuliwaandikia wana wa Israeli ya kwamba aliyemuua mtu bila ya yeye kuua au kufanya uchafuzi katika nchi, basi ni kama ameua watu wote, na mwenye kumwokoa mtu na umauti ni kama amewaokoa watu wote. Na hakika waliwajia mitume wetu na hoja zilizo wazi, kisha wengi katika wao baada ya haya wakawa waharibifu katika nchi. Mara moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alisimama mbele ya Al-Kaaba, kisha akawa analihutubia Al-Kaaba akisema, ma atyabaki wa ma atyaba rihaki, ma a'dhamaki wa a'dhama hurmataki, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi la hurmatul mu'min a'dhamu 'inda Allahi minka min malihi wa damihi. Ni uzuri ulioje wako wewe ewe Al-Kaaba, na ni uzuri ulioje wa harufu yako, na utukufu mkubwa ulioje utukufu wako na utukufu wa heshima yako. Na hapa kwa ambaye nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake, kwa hakika heshima ya Muislamu ni tukufu zaidi mbele ya Allah kuliko heshima yako kwa mali yake na damu yake. Basi ni juu ya watu kumcha Allah na kudiriki uzito wa jambo hili na kuchunga heshima za watu kwa nafsi zao na mali zao. Hadha wasallu wasallimu ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin. Faqad amarakum Allahu ta'ala bis salati was salami alayhi fi muhkami kitabih haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.